Idadi kuu ya wasichana ambao wamepachikwa mimba katika eneo la Mlima Elgon wameacha masomo yao na baadhi hata kuolewa na wanaume ambao tayari wana familia zao. Lakini katika taarifa ya matumaini, baadhi ya wasichana wameelezea kutaka kurudi shuleni na kujiendeleza vilivyo. Mwanahabari Agnes Penda aliweza kuzungumza na msichana mmoja ambaye alikuwa akijiandaa kurudi darasani, na hii hapa taarifa yake ya kutia moyo.
Jerotich ni mdogo mno kwa mama, ana umri wa miaka 14 tu na ameshazoea kunyonyesha mwanawe wa miezi 6. Yaliyomfika Jerotich akiwa darasa la 7 shuleni Chepkurkur anafahamika na wengi.
Sasa kama vile tunaenda kwa jirani, hao wavulana wao wanasimama huko kwa njia, walevi hata hao wazee hata wanaweza kukushika.
Masaibu yanawakabili wasichana wengi katika eneo hili, lakini huenda sasa taswira hii ikabadilika. Amejitayarisha kujiunga na shule ya upili, amepata mfadhili lakini aliyejimudu kumlipia karo ya muhula huu pekee. Hana hata sare za shule, alichopata ni viatu na soksi alizonunuliwa na wazazi.
Wanataka vitabu 12, halafu Bible, dictionary, kamusi, atlas.
Alirudi shuleni baada ya kupata mimba akiwa darasa la 7 na kufanikiwa kupita mtihani darasa la 8, kinyume na wasichana wengi waliolazimika kuolewa mapema. Wazazi wake wameamua kumsaidia kumlea mtoto wake, lakini changamoto zipo.
Mama yake kama ameenda shuleni nahitaji kama maziwa. Maziwa kila wakati, maziwa kila wakati. Na itakuwa ni wakati ngumu mimi, hakuna kazi ambayo mimi nitafanya sasa, kazi ya shamba. Hata lunch kuna wengine niko nayo ambao wanaenda primary shuleni kutengenezea lunch, na huyu mtoto mkali.
Hata mavazi imekuwa vigumu kupata kwa mwanawe, lakini haya si kikwazo kwake.
Ningependa kuwa daktari wa mifugo au agriculture.
Jamii haina uhakika, kwani shule anayotarajiwa kwenda iko kilomita 5 mbali na hapa, na hamna namna za usafiri isipokuwa kutembea, na huenda ikawa hatari kwake.
Jioni haitawezekana kwa sababu kwetu pande hii ni matope, matope iko mingi. Hata tena sitaamini sasa huyu tena mtoto, kwa sababu wakati mtoto anatoka huko ni late.
Shule ya msingi ya Chepkurkur ndio katika harakati za kupata bweni kuwalinda wasichana hawa, lakini matumaini kuwa wasichana kama hawa hawatadhulumiwa tena yanategemea juhudi za jamii nzima.
Wazazi wengine wako wanapata elimu, wako wanasuluhisha na kuhifadhi. Hata wengine walikuwa wajui maana ya kufunza mtoto msichana. Sasa saa hii wako vile mmekuja, mimi nashukuru na we are now improving.
Tukawakamata wengine na kuna kesi kotini, wako jela, na pia tumefanya mikutano mingi sana katika kuhamasisha jamii yetu dhidi ya makosa kama hiyo kwa watoto wadogo,
Na iwapo shida hiyo itatatuliwa katika nyanja zote na kuhakikisha kuwa wahusika wanatiwa nguvuni, ambalo limekuwa tatizo kuu,
na pia kwa sababu ya changamoto ya umaskini kwa wazazi wengi. So akienda pale maybe apewe shilingi 1,000, 2,000, ana compromise. Unaona sasa wewe mwenye ulikuwa unajaribu kutetea sasa tena unakuwa adui, anakwepa.
ili kubadili dhana zilizopo katika jamii kuhusu elimu ya mtoto wa kike.
The duration of around 15 years, we can only have one graduate from this region.
Pia kuhakikisha elimu inatiliwa mkazo na kunavyo vifaa vya kutosha, sio tu kwa mtoto wa kike bali kwa watoto wote. Changamoto kuu inayokumba wasichana walio na ari ya kurudi shuleni baada ya kujifungua ni ule ukosefu wa karo za shule, hasa kufuatia hali ya umaskini ya wazazi wao ambao pia wamelazimika kuwalea wajukuu. Agnes Penda, KTN Leo, katika eneo la Cheptais, Mlima Elgon.